Mimi naitwa Prakseda Mbulu, mwenzangu ni Inocent Josiah. Kwanza kabisa, Daudi Mbongo, naomba tukumbushe kuhusiana na aina za parachichi kabla hatujaenda kwenye eneo jingine.
Ya, ndugu mtangazaji, nashukuru sana pia kwa nafasi ya ulionipatia. Ya kwanza pia tunakukaribisha katika eneo hili la TARI, kituo cha Uyole. Hiki ni kisima cha maarifa.
Asante.
Ukija mahali hapa kwa kweli huwezi kutoka bure, lazima utashangaa vingi.
Amin.
Tuna huduma mbalimbali kama nilivyosema, lakini kwa kuwa umeanza kwa kuhitaji nikukumbushe aina za parachichi ambazo zipo hapa TARI Uyole, nami bila hiana nitakujuza. Aina ya kwanza tukianza na hii kivuli ambacho leo tunapata, maanake ni kivuli cha hasi, lakini hapo tunapata kivuli pamoja na matunda. Lakini pia kuna aina nyingine inaitwa Fuete, kuna aina ya tatu inaitwa Busi 7, kuna aina ya nne inaitwa X Ikulu, aina ya tano inaitwa Simons, aina ya sita inaitwa Weiso, aina ya saba inaitwa Uyole Line, na aina ya nane tunayo hapa inaitwa Pinkerton, na aina nyingine ya tisa tunayo inaitwa Etinga, na pia kuna Zutano, na kuna aina zingine ambazo bado zipo kwenye uchunguzi ambazo bado hazijafikiwa kupewa majina, nazo zipo. Lakini kama ninavyosema kuna moja inaitwa Uyole Line tunayo. Kwa hiyo
Hii Uyole Line ni ya kutoka hapa TARI ama ni mbegu gani?
imeanzia hapa TARI na ipo kwa wakulima wachache tu wale ambao tunafanya nao majaribio, ambao tunafanya majaribio kwao kwenye mashamba yao, ndio unaweza kuipata huko. Kwa hiyo sehemu zingine bado haijafika.
Ukuaji wake ni sawa na hii miti mingine kama hasi, fuete?
Ya, sifa ya hiyo Uyole Line ni aina ambayo kama nakumbuka kidogo wiki iliyopita tulizungumzia kwa kuna aina ambazo zinafanya vizuri kwenye maeneo ukanda mpana, maanake kwenye joto, kwenye joto, kwenye ukanda wa kati na kwenye baridi, yani ukanda wa chini, wa kati na wa juu. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa ile ambayo inafanya kazi kwenye eneo ukanda mpana sana. Hata maeneo yale ambayo maparachichi mengine huwa hayafanyi vizuri sana, yenyewe huwa yanafanya vizuri. Ndio tukataja kwa siku zile, kwa mfano eneo la kama vile ukanda wa Mbarali, kuna Chunya, maeneo ya Mbuyuni, tukasema Mkwajuni, ni hiyo inafanya vizuri sana.
Hapa tupo kwenye mti wa hasi. Pembeni kuna mti, ni mparachichi, ni mti gani?
Huo sio mparachichi, yule inaitwa kwa Kiswahili tumezoea kuita msongwa, lakini kwa Kiingereza unaitwa loquat. Na ni mti pia wa matunda na kivuli chake ni kizuri.
Sawa sawa.
Kwa unajua siku hizi tunahamasisha watu wasipande mti eti kwa sababu ni mti wa kivuli tu. Yaani panda mti ambao unakuwa una kivuli lakini unakula. Kama unavyoona loquat, si umeona ilivyo? Ina kivuli kizuri kizito, ukiwa pale hata kama ukimuita mtu aje akusuke nywele pale, manake mambo yanakuwa safi. Kwa hiyo huku mnaangalia mandhari, huku mnafanya nini?
Sawa sawa.
Mna huduma zenu za kusukana nywele zinaendelea kama kawaida.
Yeah, actually tumeshaangalia namna ambavyo aina zina ulivyoelezea, lakini tulitamani sasa tuanze kuangalia namna gani ya kuanza kuhudumia mti mpaka unafika level hii ya kuvuna.
Ndio. Sawa sawa. Parachichi inapandwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza huwa inapandwa mbegu, lakini njia ya pili tunapanda mche shambani. Mbegu hatushauri kupanda mbegu moja kwa moja kwa sababu kama ambavyo nilizungumza wiki iliyopita kuwa kuna haya maparachichi yana kundi A na kundi B. Kwa hiyo ukipanda mbegu manake itakuja kuzaa, lakini hujui kile kitakachozaliwa kitatoka cha aina gani. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kuwa panda mbegu shamba, panda mbegu halafu baadaye tunakuja kubebesha. Kwa hiyo kwa sababu huwa inatokea ukipanda mbegu sio zote zinazoota, lakini pia na zitakazoota ukija kubebesha sio zote zitashika. Huwa tunashauri kwanza utengeneze kwenye viriba, kwenye bustani au kwenye kitalu, halafu baadaye ile miche ikishaota ikishafikia umri wa kubebesha unabebesha, na ikichipua ile itakayokuwa inaenda vizuri ndio unachukua unapeleka shamba kwa ajili ya kupanda. Kwa hiyo utaenda kupanda aina ile unayoijua. Kwa mfano kama ni hasi kama hii, tunaweza kuja kuchukua kikonyo hapa tukaenda kubebesha kwenye mche na tunakuja kupata matunda kama huu ulivyo.
Mtu wa kawaida anawezaje kutofautisha hii miche?
Miche kama miche kutofautisha kwa Kwa mtu ambaye kwa kuiangalia, maana yake mtu mwingine inakuwa ni vigumu kidogo.
Kuiangalia. Maana mtu anaweza akakupiga akasema huu hasi fuete, lakini sio.
Inakuwa ni vigumu kidogo kwa sababu, lakini kwa mtu anayeshinda nayo, maana huwa yani hii miti imetofautiana aina moja na nyingine, majani yake yanakuwa tofauti. Kwa mfano hazi inakuwa na majani membamba ya marefu, lakini ukienda aina nyingine unajikuta labda kwa mfano kama ni Busi 7 unajikuta ina majani ambayo yapo rafu kidogo, alafu mapana, alafu mafupi. Kwa hiyo aina nyingine unajikuta na aina nyingine ukikutana nayo inakuwa na majani yanakuwa na aina yani yanakuwa na sura nyingine tofauti na lingine. Alafu mengine unajikuta yanakuwa yana vinyoya nyoya, lakini hasi majani yake kwa juu hayana manyoya manyoya. Kwa hiyo ni dalili, ni baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuvitumia kutofautisha. Lakini pia hata vijiti vya hasi vyenyewe huwa vinakuwa vina rangi. Kwa mfano kama kijiti cha hasi unajikuta kinakuwa kina rangi ya kijani, wakati kuna aina nyingine kwa mfano kama fuete vijiti vyake vikiwa vichanga vinakuwa vyenyewe vina wekundu wekundu. Kwa hiyo yani tunda moja na aina moja na aina nyingine huwa unaweza kutofautisha pale unapokuwa umezizoea. Ndio. Hii ni aina ya parachichi inayoitwa Ikulu au X Ikulu. Ni asili yake ilitokea kijiji kimoja kinaitwa Ikulu, kipo Kyela, wilaya ya Kyela kule Ipinda mbele kidogo. Kwa hiyo sasa kwa sababu asili yake ilianzia kule, na hata baada ya kuwa tumeifanyia majaribio sehemu mbalimbali kuona inafanya vizuri, iliendelea hivyo hivyo kuitwa X Ikulu, yani kuonyesha kuwa ni aina ambayo ilitokea katika kijiji cha Ikulu. Sifa ya tunda hili, kwanza linakomaa kipindi ambacho mengine hayapo. Mwezi wa 9 na wa 10 ni kipindi ambacho maparachichi mengi huwa maparachichi huwa yanakuwa ni adimu sana. Kwa hiyo hili parachichi soko lake huhitaji lipelekwe Ulaya. Hapa hapa tu kwetu manake pana soko la kutosha, kwa sababu kipindi hicho maparachichi mengine huwa hayapo. Kwa hiyo yenyewe yanatoka kipindi ambacho maparachichi mengine hayapo. Hivyo basi soko lake hapa hapa kwetu huwa linakuwa ni zuri na yanauzwa kwa bei kubwa sana. Na tunda moja huwa linauzwa 1000. Umeona sokoni. Kwa hiyo ukiwa na miti ya aina hii pia utakuwa unapata hela ya kutosha, kwa sababu yanatoka kipindi ambacho mengine hayapo. Jambo la pili, aina hii ya parachichi ni tunda ambalo lina ladha nzuri, lakini ni kubwa kwa umbile, lakini lina eneo lile linaloliwa nyama ni kubwa. Alafu mbegu yake ni ndogo ukilinganisha na ukubwa wa parachichi hili. Kwa hiyo nitakata hili muone kwa sehemu. Nitakata hili nitakata kwa aina kwa mwelekeo hivi, ili mwishoni nitawaonyesha na aina nyingine. Kwa hiyo ni kwa sababu mbegu yake unaweza kaiona ni hii, inakuwa hivi na lenyewe ni hivi. Kwa hiyo unaona nyama yake inapokuwa kubwa. Lakini hili nimekata kwa uelekeo kuanzia kwenye kikonyo kushuka chini. Sasa nitakata lingine la pili kwa mtindo huu kuzunguka hivi, ambapo na penyewe ili tuweze kupata uhalisia wake linakuwaje. Na kwa sababu na lenyewe bado ni changa, pamoja na ukubwa huu, lakini bado ni changa. Kwa hiyo nitabonda kidogo ili niweze kuachia. Unaweza kaona. Umeona? Ndio. Kwa hiyo hapa hata kama ukiliweka unataka kwa ajili ya kuivisha haliivi, litasinyaa tu kwa sababu bado ni changa. Na ndio tabia ya aina hii ya parachichi ya Ikulu. Kwa hiyo yenyewe ukilichuma kabla ya muda wake linasinyaa tu, halikomai. Kwa hiyo unaweza kaona parachichi linakuwa hivi ukubwa, parachichi lake linakuwa hivi ukubwa na mbegu yake inakuwa hii. Huu ni mche ambao umeshabebeshwa na upo tayari kwenda kupandwa shambani. Ukiangalia kuna hiki kipando cha chini na kuna hiki kikonyo ambacho kilikuja kuunganishwa hapa. Baada ya kuunganishwa hapa, manake ikaja kuchipua baadaye, na umeshachipua hivi, tunaona umeshachipua tayari na majani yake yameshakomaa, upo tayari kwa kuja kwenda shamba. Kwa hiyo unavyoenda kupanda, unachukua mche wako kama huu, unaenda kwenye shimo lile uliloandaa ambao umeshafukia tayari na samadi, alafu unakuja unachana hiki kiliba, Unafukua kashimo kidogo cha kutosha kuzama hiki kiliba, unachana hiki kiliba, unatoa, unaweka mche wako na kupanda juu. Basi.
Asante. Anaitwa Daudi Batson Mbongo, ni mtafiti wa matunda kutoka Kituo cha Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Uyole.